Naitwa Mrakibu wa Zimamoto Agostino Magere, Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Naomba kutoa taarifa kwa umma. Ndugu wananchi wa mkoa wetu wa Mara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapenda kutaarifu umma kuwa kutokana na utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA mnamo tarehe 19 Julai 2023 inayoonyesha uwezekano wa kuwepo kwa hali ya El Nino inayoambatana na vipindi vya mvua kubwa za juu ya wastani hapa nchini. Hivyo kwa hali hiyo, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara linawataarifu wananchi wote kuchukua tahadhari zifuatazo ili kujiepusha na madhara yanayoweza kujitokeza kutokana na mvua hizo. Namba moja ni wananchi wote wanaoishi katika maeneo ya mabondeni kuhama katika maeneo hayo kwa kipindi hicho kinachotarajiwa kuwepo cha mvua. Tahadhari ya pili ni kuzibua madaraja na mitaro iliyojaa mchanga, tope na taka zingine inayopitisha maji kwenda ziwani, hususan maeneo yanayopitisha mkondo mkubwa wa maji kuelekea ziwani. Tahadhari ya tatu ni kutochezea nyaya za umeme zilizoanguka na kutoa taarifa kwa mamlaka husika pindi inapokuwa imetokea. Na tahadhari nyingine ni kuepuka kukaa au kutembea sehemu hatarishi kama kwenye mikondo ya maji na umeme, hasa kipindi cha mvua na upepo mkali zinapoanza. Na madereva kutopita katika madaraja yaliyofunikwa na maji wakati wa mvua. Na tahadhari nyingine ni wamiliki na watumiaji wa vyombo vya majini kuzingatia sheria za usalama kwa kuvaa life jacket na kuwa na maboya ya kujiokoa wakati wa dharura inapokuwa imetokea. Na tahadhari ya mwisho ni kutozidisha kiwango cha abiria kwa vyombo vya usafiri majini. Ndugu wananchi, tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa. Aidha, tunawasisitiza kutoa taarifa za dharura ya majanga ya moto na maokozi kwa kupiga namba 114 ambayo namba unapiga bure. Asanteni kwa kunisikiliza.